Ziikimedia ni moja kati ya platform ambayo ina distribute nyimbo na inasimamia kazi za wasanii sehemu tofauti tofauti. Kiufupi ni kampuni ambalo linasimamia haki za wasanii. Kuna wasanii wengi sana Tanzania ambao wapo chini ya hilo kampuni, lakini tunafahamu linatokea South Africa na kwa Tanzania kiukweli linafanya vizuri na linafanya kazi na wasanii wengi wakubwa. Umeona mtu kama Harmonize, Diamond, Alikiba, hao wote ni watu ambao linafanya nao kazi. Lakini pia tumeona Sarafina pia yupo sasa hivi pale anafanya nao kazi na vitu kama hivyo. Sasa wamewakutanisha wasanii wawili ambao wanafanya kazi poa sana. Umeona kwenye track moja wamemkutanisha Nandy na Rayvanny kwa mara ya kwanza kabisa. Tunaenda kuona mapinduzi makubwa sana kwenye muziki. Tunaenda kukutana na good sound, tunakutana na muziki mzuri. Tunafahamu uwezo wa Rayvanny, tunafahamu uwezo wa Nandy. Pia wote wawili ni watu ambao wana streams nyingi sana kwenye all digital platform. Yani ukienda ukimzungumzia Nandy katika wanawake ambao wanasikilizwa sana Spotify, Boomplay, iTunes, umeona ni anaongoza. Lakini pia tukimzungumzia Rayvanny tunafahamu Tetema historia imetengeneza historia kubwa sana kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika ni kitu kikubwa, tutegemee mapinduzi makubwa ya Bongo Flava, na tunaenda kuona muziki wetu unakuwa na unafika mbali. Hiki ni kitu ambacho kila siku watu wanaomba. Kama mashabiki wanahitaji wasanii wawili kukutana, iwekwe pesa, wakutane wasanii wawili ambao ni wakubwa. Tunatamani pia mfano kama Alikiba na Diamond, kampuni moja likae chini liwakutanishe, tupate collaboration moja ambayo itakuja kutengeneza historia kubwa ya muziki huu. Usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital, tunaendelea kukupa story na mambo mengi ambayo yana trend. Sisi pekee ni watu ambao tumeishika industry ya Bongo Flava na tunakupa habari kwa wakati sahihi na kwa haraka sana. Usisahau kushare na marafiki, kulike, kutoa maoni, kucomment ni haki yako pia.